Waziri Khalid ameyasema hayo wakati alipokuwa akifungua mkutano huo jijini Dar es Salaam. Amesema imeonekana kuna ajali nyingi zinazotokea katika vyombo hivyo ambazo husababisha maafa makubwa ikiwemo vifo, watu kujeruhiwa pamoja na upotevu wa mali.
Lakini kwa ujumla imeonekana kwamba ajali nyingi sana zinatokea katika vyombo hivi, na ajali hizo zinasababisha maafa makubwa, vifo, watu kuumia, lakini pia na mali kupotea. Na tuna mifano hai, tuna mifano pale Zanzibar. Tulikuwa mwaka 2011 tulipata ajali mbaya sana ya MV Spice Islander, lakini ukafuatiwa na ajali nyingine mwaka 2012 ya MV Skagit, lakini tunakumbuka MV Bukoba.
Amesema ipo haja ya kuwajengea uwezo wa manahodha wanaoendesha vyombo hivyo ili kujua njia gani wanaweza kupita au namna ya kutumia vizuri taarifa za hali ya hewa.
Nahisi kuna haja ya kujenga uwezo wa wale crew members wanaoendesha vyombo hivi kuweza kujua ni njia zipi waweze kupita kwa usalama, lakini vile vile wajue kutumia taarifa za hali ya hewa vizuri ili kuona hali ya hewa katika bahari ikoje, na kuweza kupunguza ajali hizi.
Amesema ili kukabiliana na ajali hizo, kwa upande wa Zanzibar inakusudia kuweka rada ambayo itafuatilia vyombo ambavyo vitakuwa vinafanya safari zake kwa njia ya baharini.
Kwa pale Zanzibar, mimi kitu ambacho nakijua tunaendelea nacho kukifanya sasa hivi ni kuweka rada za kuweza kumonitor hasa katika ukanda wetu. Kwa tutakuwa pia na tunaita vessel tracking system. Vyombo vitaonekana na zile safari zao zote zitakuwa monitored.
Naye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Azam Marine, Abubakar Azizi Salum, amesema mkutano huo una tija kubwa katika kazi zao hasa kwa upande wa usalama na biashara.
Semina ya namna hii ni ya muhimu sana kwenye uchumi na operations zetu za hasa kwenye kazi zetu za baharini, kwani inaleta tija kubwa kwa upande wa usalama pamoja na biashara nzima kwa ujumla. Inapotokea ajali namna yoyote vile, ajali iwe ndogo iwe kubwa, huwa inaathiri kwa kiasi kikubwa, si tu kwenye upande wa biashara kama mwekezaji, lakini kwa upande wa uchumi mzima wa nchi hizi mbili baina ya Tanzania na Zanzibar.
Saud Abdallah, ZBC, Dar es Salaam.